Ndugu yangu Mkatoliki, ndugu yangu kijana, kipindi cha Kwaresma ni shule ya mafanikio. Tujifunze namna ya kufanikiwa kutokana na mateso aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo nakuja na ili funzo. Ipo tofauti kubwa kati ya mateso ya Yesu Kristo na mateso tunayoyapata sisi vijana tukiwa tunahangaika kutafuta mafanikio katika maisha. Yesu Kristo kwa namna pekee aliyajua mateso yote ambayo angeyapata katika kumkomboa binadamu. Lakini mimi na wewe, mateso ambayo tunatakiwa kuyapata au tutayapitia ni fumbo kwetu, hatuyafahamu. Hatuyafahamu kabisa. Lakini sasa swali linakuja hivi, kwa nini Mungu asitufahamishe mateso ambayo na sisi tutapitia katika njia yetu ya kutafuta mafanikio? Sababu moja ni kwamba Mungu hataki tukate tamaa haraka. Kwa sababu ni kawaida kwa binadamu. Binadamu ukishaambiwa kwamba kuna mateso fulani utapata, aisee, kwa kawaida huzuni na kuingia na moyo wako unakuwa mdogo. Fikiria kama Mungu angemwambia Yusufu kwamba Yusufu, siku moja utakuja kuwa kiongozi mkubwa, lakini kabla hujawa kiongozi mkubwa, ndugu zako watakusaliti, watakuweka kwenye shimo refu, watakuuza kama mtumwa, na ukienda kwenye nyumba ya Farao huko, mke wake Farao atakusingizia, utakuwa na kesi nzito, utawekwa mahakamani, utawekwa gerezani, na kutoka gerezani humo ndio utakuja kuwa mtu mkubwa. Mambo yote ya kawaida Yusufu kwa kweli angekata tamaa, lakini Mungu akamwambia kwamba utakuja kuwa mtu mkubwa kupitia ndoto. Sasa na ndivyo ilivyo kwetu. Mungu hataki tukate tamaa. Ndio maana anatuahidi mambo makubwa, mafanikio makubwa, lakini mateso tunayotakiwa kupitia anayafanya yawe siri. Kwa hiyo tujifunze kutokana na Yesu kwamba mateso ya Yesu yatufundishe kwamba mateso hayaepukiki kwa mtu yeyote yule anayetafuta kufanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Tuzidi kuwa pamoja katika hivi vipindi ambavyo navitoa kwa ajili ya vijana wenzangu, vipindi ambavyo navitoa kwa ajili ya kuleta mafanikio.